Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Sikiza kwa makini. Kaunti ya Nairobi katika mgao wa 2019-2020, kaunti ya Nairobi itapokea 16.8 billion. Hiyo ni sawa na 16.88, so hiyo ni kama 16.9. Nitakuwa na round off. Kaunti ya pili ambayo itapewa kitita kingi ama pesa nyingi zaidi ni kaunti ya Turkana. Napeana kulingana na vile kaunti zitapewa pesa nyingi. Kaunti ambayo itapokea mgao mkubwa ni Nairobi, 16.9 billion. Turkana namba 2, 11.1 billion. Nakuru itapokea 11.1 billion. Katika nafasi ya nne kwa mgao mkubwa, Kilifi 11 billion. Kakamega katika nafasi ya tano itapokea 11 billion. Hizo point za juu za sizo na wachana nazo.
Naam.
Naendelea hadi nafasi ya sita, Mandera 10 billion. Kiambu 10 billion.
Naam.
Bungoma 9 billion. Kitui 9 billion.
Naam.
Wajir 9 billion. Narok 8.5 billion. Nafasi ya 12 Meru 8.5 B. Kwale 8.2 billion.
Naam.
Kisii mtapewa 8.2 billion. Machakos 8.2 billion. Makueni 7.8 billion. Mombasa 7.4 billion. Garissa 7.5 billion. Kisumu 7.2 billion. Marsabit 7.1 billion. Migori 7.1 billion. Homa Bay 7.1 billion. Lazima nisisitize billion ndio mjue ni nyingi.
Msi confuse ni million.
Yes.
Billion.
Kajiado 6.8 Uasin Gishu 7 6.7.
Billion. Billion.
Murang'a 6.6.
Billion.
Busia 6.3.
Billion.
Tana River 6.2.
Billion.
Siaya 6.1.
Billion.
Trans Nzoia 6.1.
Billion.
Bomet 5.8.
Billion.
Nyeri 5.7.
Billion.
Kericho 5.7.
Billion.
Nandi 5.6.
Billion.
Baringo 5.4.
Billion.
West Pokot 5.3.
Billion.
Nyandarua 5.1.
Billion.
Sawa na Nyamira 5.1.
Billion.
Vihiga 4.9.
Billion.
Isiolo 4.4.
Billion.
Taita Taveta 4.4.
Billion.
Kirinyaga 4.4.
Billion.
Samburu 4.9.
Billion.
Embu 4.5.
Billion.
Laikipia 4.4.
Billion.
Alafu Tharaka Nithi 4.1.
Billion.
Elgeyo Marakwet 4.4.0.
Billion.
Alafu Lamu 2.7.
Billion.
In total kuna kitita cha 335.6 billion ambazo zinafaa kupewa, yani katika ugatuzi huu.
Naam. Naam.
Hiyo ndio bajeti ya kaunti yako 2019-2020.
Naam.
Ni pesa ambazo zinapendekezewa. Aidha kama magavana watataka zaidi ama hizo ndio zimetengewa. Allocation to each county for the financial year 2019-2020.
2020.
Wewe ukiangalia yanayoendelea kwenye kaunti yako, maendeleo, miradi, nyumba ya gavana,
Naam. Eti. Eti. Unagusa patamu.
Hizi mabilioni zinakufikia, unaridhishwa mgao ambao mmepewa?
Jamani.
Manake kuna watu after hizi pesa kuingia kwa account, hakuna mtu atajua ziliingia ngapi, zilitoka ngapi.
Kweli.
Accountability.
Accountability.
Unaona simu zimeanza kulia.
Zinawaka tayari tayari.
Ukisahau za kwenu tuulize, tutakumbusha kwamba kaunti yako inapata pesa ngapi.
Inapata bilioni ngapi? Hapa tuna stick kwa bilioni.
Yes. Kwa mfano watu wa Nairobi, are you feeling the 16 billion?
Nairobi tunapewa bilioni 16.
Yes.
Bilioni 16. Mama, mama, barabara zipo vizuri. Mvua ikinyesha nyingi saizi tutapata mafuriko ama tuko salama? Hospitali zina dawa? Tunasikiaga kuna deni kwamba I mean, kuna dawa, hospitali zetu huwa zinakosa dawa kwa sababu kuna deni fulani, si ndio eh?
Na yes, na hata hivyo tujiulize, do you trust Governor Sonko with the 16.8 billion kwamba zitabadilisha maisha ya mwenyeji wa Nairobi, huduma Nairobi, miradi ya Nairobi, mitaa ya Nairobi, barabara za, do you trust Kwamba 16.8 billion zitakufikia upate huduma.
Eti. Bilioni 11 Turkana. Ina maana kwamba mwaka ujao hatutasikia visa vya ukame kaunti hii ya Turkana.
Yaani sasa Turkana wanapewa 11.1 billion.
Bilioni 11 Turkana.
Ina maana kwamba mwaka ujao tusikie kwamba kuna njaa Turkana, tunasema.
Tusisikie sijui ati kuna njaa, tusisikie kwamba kuna ukame. Hii bilioni 11.
Hata Kilifi ilikuwa imeathirika sana, wanapewa 11 billion.
11. Pia Ukambani kulikuwa kumeathirika, eh? Ukambani pia huwa wanaathirika sana na hili swala la ukame ama
Kitui imepewa 9.3 billion.
Bilioni 9.
Machakos 8.2 billion.
Bilioni 8 Machakos.
Makueni 7.8 billion.
Jamani.
Ene, tunaangazia tu baadhi ya maeneo ambayo huwa kuna tatizo, mara njaa, mara maji na kadhalika. Tuone mgao ambao wamepewa, japo tukiweza kupata hao magavana waje watueleze watakavyotumia hizi hela, ndio imekuwa changamoto.
Najua.
Ni wachache wanakubali kufika. Tuseme tu kweli, studio zetu wachache ukiwaalika watakuja kwa wakati na waje waseme hii kwa mfano tutajaribu tumtafute Sonko aje atueleze 16.8 billion atatumia vipi.
Naam. Yeah.
Najua kwamba hii ni bajeti, do you know vile huwa senator anaenda kwa Senate kwenda kutetea.
Naam. Okay.
Kwa mfano ukiona 16.8 billion ni super senator Sakaja ndio ameenda katetea Nairobi ipewe hizi pesa.
Naam. Akasema mimi, Kwetu tunahitaji kwa sababu ya hiki na hiki na hiki.
Swali ni je, wakati maseneta wanang'ang'ana mpaka hii bajeti inatolewa, pesa zinatumika vipi kwenye kaunti zetu? Si county government ianzishe hata viwanda vya unga ili wao wenyewe wasiage unga wao na kadhalika, badala kwamba mnatoa mnahangaika mahindi mnauza kwa bei ya chini, lakini wakati na nyinyi miezi inapita kadhaa mnauziwa unga kwa bei ya juu zaidi.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Na ameangazia masuala mengine ya afya. Kuna SMS ambazo zinakuja hapa Melody, ziko nyingi.
Asante. Naam. Naam.
Mutavi kutoka Machakos amesema sisi Ukambani kwanza, sehemu ya Machakos njaa iliisha. Natumai limeeleweka kwa Gavana Mutua. Atena Sinzore, mimi ni Kennedy Ogola kutoka Homa Bay County. Naomba mkumbushe tu Gavana Cyprian Owiti wa Homa Bay barabara ya Bongu Kachieng tu Kakuonyo Kokwanyo Kokwanyo imekatika, hata pikipiki saa hii ni shida kupita.
Kokwanyo. Naam.
Ni pesa wasiweke kwa mfuko, ifike hapo.
Hii pesa wasiweke kwa mfuko.
Jambo Kenya. Mkala Mumba kutoka Gandini, Kinango, kaunti ya Kwale. Je, tuko na ngapi? Hata ukiuliza swali watu wanakuheshimu.
Kweli.
Ukiuliza governor pengine kwenye kikao cha umma, ile public participation.
Na wao wanafanya hizi. Governors wetu wao wanakwenda kufanya public participations na walowateua ama wale ambao waliwapigia kura.
Kuna wengine huandaa. Kuna wengine huandaa vikao viwili, vitatu, vinne. Lakini kuna wengine
Nini mwanzo Radio Citizen huwa tunaenda kwa ile huwa inaitwaje?
Darubini ya kaunti.
Exactly. Mkienda kwa darubini ya county, governors huja.
Wengi wanasema hata wajui. Kuna wale watakuja, kuna wale watakuwa. Kama mfano hii Jumamosi umenikumbusha, tutakuwa kaunti ya Baringo na tunaenda, tutakuwa pale Kenya School of Government Hall, KSG, ilikuwa inajulikana kama GT High, opposite St Mary's Catholic Church, Kabarnet. Tutakuwa na darubini ya kaunti this Saturday kuanzia saa 1 hadi saa 3.
Naam.
Hapo ndio wananchi wanakuja wanazungumzia maendeleo kuhusu uongozi na mambo mengine ambayo yanawahusu.
Naam.
Kwa hivyo viongozi wa huko tayari tumewaalika, wa make sure kwamba wamekuja. Huu tayari ni mwaliko tumetoa MCA, governor, mbunge, senator, mnaweza mkafika pale Kenya School of Government Hall, opposite pale St Mary's Catholic Church, Kabarnet Town.
Baringo.
Darubini ya kaunti tunakuja kuna Lincoln Njugu ni Jumamosi hii.
Wakazi wa Baringo mjue kwamba ni muhimu sana kutokea, manake mmepatiwa shilingi bilioni 5.4, 5.4 billion ndo kitita ambacho mmepatiwa nyie wakazi wa Baringo.
Tunapozungumzia pesa hizi zote, Melody, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na ushuru huu. Hizi pesa hutokana na ule ushuru sisi tunalipa.
Naam.
Kwa hivyo lazima wawajibike magavana wanapopewa pesa hizi.
Kweli.
Kwa hivyo wahakikishe kwamba maanake hatuwezi kuwa tunachanga katika kikapu cha kitaifa kwa kulipa ushuru na hawezi wajibika.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.